Vile vile ni katika tekniki inayofanya nini wale watoto waone kwamba oh, we are considered in this house, kwamba sisi we are very important in this house. Kwa hivyo baba, sisi kama baba au wazazi kwa ujumla tusije tukafikiri kwamba sisi ndio tunafahamu kila kitu na watoto wao tena ndo mbumbumbu hawajui kitu. La, kuna baadhi ya mambo hususan mambo mengi watoto au mtoto anaweza akafahamu zaidi hata kuliko mzazi wake. Faala alwalid au alwalidain an yastashira alwalad fima yafhamuhu alwalad wa fima yutqinuhu, basi na mzazi sasa hapa tunamzungumza mzazi wa kiume, lakini mzazi wa kike pia anaingia, anatakiwa achukue nini? Achukue ushauri kwa mtoto, kwa yale mambo ambayo mtoto atakuwa yuko mweledi, fima yafhamuhu, kwa mambo ambayo anaelewa, wa fima yutqinuhu, na kwa yale mambo ambayo ameyabobea, ana itqan, kwamba he's an expert au he really knows or she knows these things in and out. Kwa hivyo of course kuna baadhi ya mambo lazima tufanye nini, tujifunze kutoka kwao. Wala yujahilu alwalad, na ili pia nukta nyingine very important, wala mtu sisi mzazi asije akaona kwamba huyu mtoto ni mjinga. Wala yujahilu alwalad, kwamba mtoto asije akabezwa akaonekana kwamba hafahamu kitu, huyu ni mtoto tu, anajua nini, hana anachokijua. Wala yabkhasuhu haqu, wala asije akampunja haki yake, kwamba mtoto huyu kitu fulani yeye ndio anachokijua, kwa hivyo lazima tumpe haki yake. Tunapokuja kwamba tutaka kufanya shughuli, tunapokuja tunataka kuandaa kitu fulani, basi Saad au Muhammad au Ali au Fatima au nani, yeye katika masuala ya arrangement yeye ndio top, kwa hivyo tumpe yeye. Tunapokuja katika kununua vitu, kununua bidhaa, basi yeye. Tunapokuja katika kuorganize ndugu zao, basi yeye tumfanyishe hivi hivi. Kwa ufupi, ni katika njia moja ambayo tunawarithisha watoto wetu majukumu. Njia moja, kwa sababu to keep someone au to make someone responsible, lazima uwe unamuonyesha njia. Baba siku zote au mama siku zote asiwe yeye tu ndo mstari wa mbele, na hawa vijana kwa hawajazoezwa kuchukua haya majukumu, kubeba haya majukumu kwa njia yoyote. Kwa hivyo tunazungumza kwamba baba awe na wala asione kwamba labda kufanya hivi ni kama kujidogesha. La, unafanya kwa nia nzuri tu na Mwenyezi Mungu inshallah atakutilia kheri, kwamba namtanguliza mwanangu, namshauri mwanangu ili na yeye apate kusoma haya, ili swala la kuwa awe anabeba haya majukumu, na ili apate yeye kwa lengo nyingine kwa kumraghibisha, kumweka mbele ili apate kuongoka na awe kiongozi kwa wenzao. Wa ala al-ibni, na hapa kuna nasaha kwa huyu mtoto sasa, au mwana wa kiume au wa kike, an yuqaddima ra'yahu fi thawbin min al-adab, kwamba na yeye akishakuwa kwamba ametangulizwa kwamba ana ushauri wake ndio unakuwa concerned hapa, considered, basi na yeye anatakiwa afanye nini? Rai yake au ujuzi wake au utoe, lakini kwa adabu au kwa heshima. Lazima naye tumfundishe kwamba anapozungumza na baba, ndio huku ni mlolongo wa mambo mengi, si kwamba yeye kapewa in charge kitu fulani tena ajibu afanye mambo anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo atoe na mchango wake au rai yake fi thawbin min al-adab wa qamis min al-wiqar, manake lazima atoe mchango wake au rai yake kwa adabu na vile vile na unyenyekevu, ajue kwamba huyu ninayedili naye au hawa ninaodili nao hawa ni nani? Hawa si watu wa kawaida, hawa ni wazazi wangu wawili. Kwa hivyo hii nukta kwa hakika, ndugu zangu Waislamu, ina umuhimu wake mkubwa sana. Tukijaribu kufanya haya, inshallah tutajenga ile bond, tutajenga ule ukaribu baina yetu sisi na vijana wetu. Jingine hili ambalo vile linatumika, mashekhe wamelizungumza sana, ni imamatu sibyani lis-sala, kuwatanguliza wao hata katika sala, takriban kwa mtu ambaye atakuwa mtoto ambaye amekuwa bale, hususan katika sala za fardhi. Lakini katika sala za sunna kijana wako anakuwa sasa ameshaanza kuchuchuka na anaanza kuhifadhi Qurani, basi ni vizuri sana naye katika kusali vile ukamtanguliza mbele. Haya mambo yanamfanya mtoto manake ajione kwamba kweli yeye ni muhimu, mpaka katika ibada pia anatangulizwa mbele. Wa hadhi aidan min suwar at-tashji', anasema swala hili vile vile la kuwatanguliza vijana hususan wa kiume katika sala akawa yeye ndio imam. Tunazungumza katika zile sala ambazo itakuwa ni sio almafrudha, na hata ikiwa salawatu almafrudha, kama kijana atakuwa ameshabaligh, na yeye amehifadhi Qur'ani na ni kijana ambaye ana tabia nzuri, basi yeye anatakiwa azalishe, hata kama wewe utakuwa upo pia unampeleka mbele asalishe vile vile. Na haya tumelelewa sisi wengine vile kwa mashehe zetu, alhamdulillah, Mungu aweke kwamba walikuwa wakitusukuma mbele, japo wao walikuwa wametupita kwa kila kitu takriban, kwa elimu, kwa uzoefu, kwa umri na kila kitu, lakini mtu ushabale, ushafika 16, ushafika 17, basi unaanza kusukuma mbele. Kwa sababu gani? Na min at-tashjii, ile kwa ni ku empower kwamba one day one time you're going to lead other people and you're going to become a leader. Sasa hili ni inakuwa humsukumi kwa unamfunza, ndio unamsimamia. Kwa hivyo imamatu sibyani lissalati, kumtanguliza vile vile au kutanguliza vijana katika sala. Wa hadhihi aidan min suwari at-tashji'i, na hii vile vile ni katika namna ya kuwa encourage, maadamu hafdhatan likitabillahi azza wajalla, ilhali tu maadamu watakuwa washakuwa wametimiza yale masharti, kwa maana kwamba wamehifadhi Qur'ani na wenye kuwa na tabia njema. Kwa hivyo wao tutawatanguliza kama kwenye tarawehe tena, kama Ramadhani ndio inakuwa aula zaidi, unawapeleka wao, unawapa mazoezi vile vile, na wao wanakuwa viongozi katika jamii. Iyadatu sibyani inda maradhihim. Haya, nyingine hili ni kuwatembelea vijana hawa wanapofanya nini, wanapokuwa wanapoumwa, kuwatembelea wanapoumwa, au vile vile wanapokuwa na pengine wana wagonjwa, sahibu zao, ndugu zao au rafiki zao. Hili pia ni swala zuri kuonesha kwamba hata marafiki zao wakiwa waheri takriban, hata marafiki zao na sisi pia tunawajali, tunawajali. Kwa hivyo hili pia linapelekea kwamba naona kwamba wanajaliwa katika nyumba. Mahabbatu maa adlin wa insafin, mahabbatu maa adlin wa insafin. Hili tulizungumza katika sura zilizopita, katika hususan katika sura Yusuf, ni kwamba katika mambo ambayo yanaleta malezi mazuri tunafunzwa sisi katika Uislamu ni kwamba kuwapenda watoto kwa uadilifu, lakini na kwa insaf, sio kwamba tunapenda kwa upendeleo, lakini mtu anatakiwa awapende without prioritizing anyone. Lakini takriban kimaumbile, baadhi ya maulama wanasema kwamba mtu Mwenyezi Mungu ndio alivyotuumba hizi nafsi zetu. Pengine unaweza ukampenda mtoto wako wa kiume zaidi kutokana na kitu fulani hichi, na wewe mwingine unaweza ukampenda.